Welcome, welcome. Shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako kwa kutazama video yangu ama video zangu. Maze, God akubless tu sana. Ukipata video iko sawa, kama video imekufurahisha, tafadhali ninaomba usisahau kuweka hiyo like na usisahau kushare, na kama una swali uliza hapo kwa comment, weka hapo kwa comment section. Na kama kuna venye unahisi unataka kunipa support, kuna mahali hapo mahali pa kushare, kulike, ukisonga mbele kuna mahali pameandikwa thanks. Maze finya hiyo, itakuuliza unataka kunisupport vipi. Weka support ile ambayo unataka kunipatia nayo. Nita appreciate tu sana. Leo niko na style ingine noma. Ninajua hii style nayo inakaa kupatia mtu kiwewe, inakaa kupatia mtu inaitwa vipi? Wacha niachie hapo, lakini ni style ingine tamu sana. Unajua kama kawaida usafi ni kitu ya muhimu. Sasa mmeshafanya usafi, yeah? Mmesharekebisha kila kitu kiko sawa. Na hii style inataka kaa umenyoa, especially mwanadada akuwe amenyoa vizuri. Unajua kuna ile kitu kinaitwa wewe unaitaje? Kale kachuma kamba, ile kamba wanafunga ama nyororo. Wao mnafunga alafu mnaanza kuswing. Especially watoto wadogo wadogo ndo wanapenda kukaa kwa hiyo kitu akiswing hivi. Una swing mbele, unarudi nyuma, unaenda mbele, unarudi nyuma. Naita swinging style. Swinging style. So and this style nobody, unajua unless mtu ako very keen atajua nini mnafanya hapo. Lakini ni style nyingine tamu. So hii inahitaji, unajua kama uko na ile compound yako, uko kwa compound yako tu kivyako, yani compound yako hakuna disturbance, unaelewa? So unachukua, uliwaambia kama nyumba inabo, kama mnasikia mmechapa kuni kwa nyumba sana, toka nje enda jaribu hii, ndeni mjaribu hii. So mmeshawa tu vizuri, mmefanya usafi, mmetoka pale nje, mmeamua leo acha tujaribu kitu mpya. I told you every day try to make something new, ama try to come up with something new. Sasa hii ni new, hii ni brand new. Swinging style. So mnatoka nje, usafi mmefanya, lakini sasa mwanadada anakuja hajavaa ngodha ndani, amevaa rinda, ile nguo yenye iko free free, na wewe mwanaume haujavaa ngodha. Kusikuwe na kile kitu ambacho kitawazuia. Kusikuwe na ile kitu ambacho kitawazuia. Na inakuwa vizuri sana ukiwa umevaa ile trouser ambayo sio ya zip bali ni ya vifungu. Vifungu, vifungu. Sababu kama ni zip, isaidhe itakuuma wewe ama itauma mwanadada, lakini vifungu vinakuwa viko slippery, zina slide kando kando, unaelewa? Sasa zikuwe ni zile za vifungu, vifungu. Buttons, I mean, that's what I mean, buttons. So ukifungua hivi kuni inachomoka pale, hakuna haja ya kuchomoa longi. Unaelewa? Yes. Sasa udeva anakuja sasa zile mwanaume mnaenda tu kiaste aste, msikuwe na haraka ile, mnadarana, unamspank makalio, unamchapa kuni, unamgusa gusa huku mbele yako, mbele yako unamshika, ako nyuma yako unamgusa, mnatingishiana hivyo hivyo, mkienda mnasonga, mnafika pale kwa hiyo mswingo, inaitwa swingo. Sisi tulikuwa tunaitwa mwirundo. Kwa wale Waluhya ambao mnaelewa, omwirundo, unakaa kuswing, kuswing. Alafu sasa jamaa anakalia ile kitu, anakalia vizuri sana, na make sure umebalance na ikuwe ni kitu ambayo iko strong. Usiende kwa ile kitu umefunga kamba ya ng'ombe iko imenyeshewa hapo sijui miezi ngapi, unataka kukalia kwa hiyo. Ikiwa mzuri sana ikuwe ile ya nyororo. Kuna zile za nyororo, yes, kukatika ni ngumu, pale juu ni chuma.
Si ati mmefunga kwa miti, mti imeanza kuoza bado uko hapo. Eh? Sasa jamaa amekati pale, Amefungua toja, Kuni imechomoka hivi. Alafu unajua mwanadada anakuja anapitisha mguu wake huku, anapitisha, inakaa kama style ya kupakatana. Inakaa kama style ya kupakatana, unaelewa? So anapitisha mguu yake huku, anapitisha mguu yake, so anakukalia kama amekuface, mnaangaliana. Lakini vile mnaangaliana, anaikalia. Anaikalia, nakwambia kitu ni tamu bwana. Alafu sasa wewe mwanaume, si unajua lazima ufanye, uweke nini, uweke ile force ya kuenda mbele. Na huyu naye anaweka force ya kurudi nyuma. So unampatia mwanaume chance aanzishe kuenda mbele, naona naye mwanaume anakupatia chance ya kurudi nyuma. Unajua sasa inaenda mbele nyuma mbele. So wakati mwanaume anafanya kitu inaingia ndani, naye wakati mwanadada anafanya ai. So the more the speed inaongezeka, the higher chances of you enjoying the game. Yani inakuwa ni unaelewa hii game? Swinging style. Hiyo style ya kuswing ni tamu bwana. Yani inakuwa iko hivi, mnaenda mbele nyuma, mbele nyuma, mbele nyuma. So dem ameshika kamba huku na wewe umeshika kamba huku, ama wewe umeshika kamba yeye amekushikilia. So amekuhold. Ikiwezekana sasa anaendelea tu kuwine pale waist, akienda mbele mnarudi nyuma, mnaenda mbele mnarudi nyuma. Hii game ni tamu. Ama ikiwezekana sasa wewe mwanaume ukuwe ni ule wa kupeleka mbele na nyuma, na yeye naye ana bounce on it, anakuwine, yani anakuzungushia kiuno na ile kitu mnaendelea kuenda nayo mbele tu. Wa! Yani hakuna kitu tamu kama kuchapana kuni. Hakuna kitu iko na raha kama kulimana kuni. Yani mmechange environment, umeamua kutest different location, position. I'm telling you, hii kitu ni tamu. Alafu ungemaliza hiyo, anakuja sasa anakukalia. Lakini sasa hii itategemea na uzito wa mwanamke. Hii ingine inaenda na yeyote yule. Lakini sasa hii nataka kukuambia inategemea na uzito wa mwanadada. Anakuja anakukalia sasa, ana lock, ana spread miguu. Sasa unajua mwanaume wakati una swing, unaenda unanyosha miguu ndio iende mbele, alafu unakunja ndio iende mbele. So mwanadada anakukalia hapo kwa mapaja kama ameface, amekupatia mgongo, lakini sasa ana lock miguu zake kwa miguu zako. Unaelewa? Alafu ana lean back, we mwanaume pia una lean back ndio muweze kubalance. Sawa, ndio muweze kubalance, lakini hii haiendi sana sababu mwanaume ndiye ako na kazi mzito pale. Lakini the one that is more enjoyable ni ile ya kupakatana. Unapakatana, she face, unamface and she face you. Unalambana, unamnyonya matiti, una mdomo, na kitu iko tu ndani, mnaenda mbele, mnarudi nyuma, mbele, mnarudi nyuma. Nimesema inaitwa swinging style. Nenda kajaribu hiyo style, kitu tamu. Mwa.